ثلاثة: الله والرسول والصحابة يا عبد الله.
Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin nawajid. Ya shikamaneni na sunna hizo kwa maneno haya ya magego, yani hata taukid kwamba shikamaneni barabara na sunna zangu na sunna zao makhulafa ar-rashidun radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja sasa miongoni mwa sababu za ikhtilaf, qala wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na nawatahadharisha na mambo yaliyozushwa, fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Hapa ndio kwenye maneno mengi ambayo pengine watu wengi hawayataki. Wengine wanaona kwamba haya si maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anataja min a'zam asbab ikhtilaf almuslimin albid'a, katika sababu kubwa za Waislamu kutofautiana ni bid'a. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila anapopata fursa yuhadhiru ummatahu min hadha shay, alikuwa anautahadharisha umma wake na masala ya bid'a. Na bali mpaka Qur'ani imetuelezea kwamba baadhi ya dini zilizotangulia zilizusha katika Uislamu, warahbaniyata ibtada'uha, utawa ambao waliuzusha Wanasara, kule ni uzushi katika dini ya Nasara. Utawa yani yule padri kutokuoa ni uzushi. Tayeb, kwa hivyo waiyakum wa muhdathati al-umur, ninawatahadharisha na mambo ambayo ni muhdathat. Muhdathati al-umur min babi idafati sifa ila al-mawsuf, na asili ya maneno yageuze. Wa iyyakum wal umur al-muhdatha, ninawatahadharisha na muhdathati al-umur, ay al-umur al-muhdatha, mambo yaliyozushwa, bid'a. Labda tuielezee bid'a ni nini. Taarifu na maelezo kuhusu bid'a ziko nyingi sana, wanawachuoni wameeleza tofauti tofauti, lakini taarifu iliyokuwa nzuri taarifu ya Imam Shafi'i rahimahullah, pale aliposema bid'a ni tariqatun fi ddini mukhtara'atun tudahi shar'iyya yuqsadu bisuluki 'alayha almubalagha fi at-ta'abbud lillahi ta'ala. Bid'a katika dini, tuangalie kinachoingia katika bid'a na tuangalie kinachotoka katika bid'a. Ni tariqa, lazima bid'a iwe ni njia, kwa sababu dini ni tariqa, jambo la kwanza. Lakini pia kusema ni njia tu, qala tariqatun fi dini, ni njia katika dini. Akhraja tariqatan fi dunya. Tumeelewana? Inawezekana kuna njia katika mambo ya kidunia ambayo imewekwa katika kufikia jambo fulani, ili uweze kutengeneza nyumba itakayobeba ghorofa tatu ni lazima upite njia hizi, ndio wewe ni lazima ufanye hadhi tariqatun fi dunya laysat bid'a. Si tumeelewana? Kwa bid'a sharti la kwanza lazima iwe ni tariqa. Hata kosa limelikosea mwanawachuoni, kosa ambalo mwanawachuoni amelikosea, la tusamma bid'a, haliitwi bid'a kwa sababu sio njia. Tunafahamu maana ya njia? Bid'a ni lazima iwe ni njia, lakini njia hiyo si dini, katika mambo ya dini, sio njia katika mambo ya dunia. Tayib, tariqatun fi dini, na njia yenyewe mukhtara'atun, iliyozushwa, kwa sababu kuna tariqatun fi dini ghairu mukhtara'atin, kwa sababu ziko njia katika dini ambazo hazijazushwa. Mfano, Waislamu kila mwaka katika mwezi mmoja wanafunga Ramadhani, ni tariqa, hiyo ni njia. Na kadhalika ni tariqatun fi dini, ni njia ndani ya dini. Lakini je, ni njia mukhtaraa au ni njia sharia? Njia sharia kwa sababu kuna dalili ndani ya Qur'an na Sunna. Sio, tumeelewana?
Waislamu kila Alhamisi na Jumatatu wanafunga kila ndio njia sasa, kila wiki ile ndio njia Waislamu wanakwenda na njia hiyo, ndivyo ile kila ndio njia hiyo, ili wewe uweze kuwa muhandis mimari, unajua Kiarabu, uinjinia wa majengo, ni lazima kuna njia upite, yani usome form 4, form ngapi, uende chuo, usome mule, kuna vitabu lazima usome, kuna njia fulani lazima upite. Ile ni njia katika dunia. Ma alaina minhum, ma alaina minhum, hawatuhusu, hazituhusu sasa. Lakini kufunga kwenu kila Jumatatu na Alhamisi, hadhihi tariqa, ni njia. Lakini je, ni njia mukhtaraa au ni njia sharia? Jawabu sharia, kwa sababu kuna dalili ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika sala, tariqa ambayo tunaenda nayo kwenye sala, fil yaumi khamsu salawati, katika siku moja swala tano. Salatu dhuhri arba rakaati, swala ya dhuhuri na rakaa nne. Hadhihi tariqa, na njia yenyewe kidini, lakini ghairu mukhtaraa. Sasa utakapokuja kutuambia kwamba kila mwaka mfunguo sita lazima tufanye maulidi ya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadhihi tariqa, lazima tuwe wazi, hadhihi tariqa, si ndivyo hivyo? Kama ilivyokuwa kila mwaka lazima twende hija mwezi maalum na wakati maalum, hadhihi tariqa. Bali lazima sisi tusherekee kila mfunguo sita, kila mfunguo sita, Rabiul Awwal, Rabiul Awwal, naam, kwa kaifia maalum kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsifu, na hadhihi tariqa. Je, tariqa hii ni fi dini au sio fi dini? Jawabu, katika dini. Je, ni sharia au mukhtaraa? Yani nataka watu an natajarrad, tuondoshe intimaatuna, tuondoshe mazoea, tuzungumze kwa uadilifu kabisa. Njia ni njia, maulidi ni njia, watu wanakwenda nayo. Tayeb, ni njia ambayo imezushwa mukhtaraa au ni njia sheria kama ilivyo swala, haji wa siyam? Jawabu ni njia mukhtaraa, ni njia imezushwa. Ni njia imezushwa vipi? Aina daliluha, dalili yake iko wapi? Dalili yake iko wapi? Tupeni dalili yake. Katika Qur'ani hakuna, katika Sunna hakuna, katika aqwali ahlul ilm wal ijma'at hakuna. Sasa tumetoa wapi sasa sisi mambo haya? Kwa hii tariqatun mukhtaraa, si tumeelewana? Tariqatun mukhtaraa. Kuna mwingine anaweza akaja akakwambia ina maana kila ambacho hajakisema Bwana Mtume akakufundisha ndio hakifai. Jawabu ndio, katika dini hakifai. Jawabu ndio, kila ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakifundisha. Jawabu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletwa hapa duniani kwa kazi gani? Mbona hajatekeleza wajibu wake? Sasa ikiwa kuna kitu ambacho hajakitaja Bwana Mtume na kinafaa kuwa ni dini, kuwa ni mwenendo katika dini, basi mbona hajatekeleza wajibu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tayari? Haya, ngoja tuwapeni kwanza. Hivyo kwamba ikiwa jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifundisha na linafaa kufanywa kama ni dini, maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutekeleza baadhi ya wajibu wake. Maana yake Mtume wao na hii ni babu mathali basi, maana yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposimama katika hijjatul wadaa na akasema Allahumma hal ballaghtu fashhad, hakuwa mkweli katika hilo. Ikiwa kuna jambo sisi tunaliona kwamba halikusema halikuzungumza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini halifai katika mambo, linafaa katika mambo ya dini, basi maana yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutekeleza wajibu wake, kwa sababu Mtume hakutumwa hapa duniani isipokuwa kwa sababu ya kuja kuwafundisha watu dini yao. Wanazzalna alayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, na tumekuteremshia wewe Qur'ani ili wabainishie watu yale walioteremshiwa. Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimamiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye la yadhillu wala yansa, kuna vitu vya maana katika dini amesahau. Nani ambaye atakayetokea baada ya hapo?
Kwa hivyo basi kila jambo ambalo mtume hakulifundisha jambo hilo, fahamu kwamba laysa biibada, haliwezi kuwa ni ibada abadan. Na hapa wala hayaingii mambo haya ambao watu wanayatolea hoja kwa sababu ya kutofahamu kwao dini zao. Sasa shehe, mbona unapanda gari sasa? Sasa kwanza gari ni katika dini. Kwanza hilo ndio swali la kwanza, gari ni katika dini. Sio ninazungumzia katika ibada, usisitoe katika mstari. Sio ninazungumzia katika mambo ambayo ni ibada. Gari anapanda mtu anayekwenda msikitini na anapanda mtu anayekwenda kanisani, anapanda mtu anayekwenda hospitali na anapanda mtu anayekwenda baa. Gari ni wasila, sio ghaya. Unaweza kuja msikitini kupitia gari au ndege au baskeli au pikipiki au kwa miguu. Wenyewe wanasema kwamba sasa shehe, mimi mnasema kila jambo ambalo, angalia, sisi tumesema kila jambo ambalo Bwana Mtume hakulifundisha katika dini. Angalia maneno yaliyonyoka, hilo halifai. Nakwambia Mtume, mbona unatumia mafeni sasa? Shehe, vipi bwana? Nahnu fi wadin wa anta fi wadin akhar, sisi katika jangwa na wewe katika jangwa lingine, hatuzungumzi mafeni. Shehe, mbona unasema kwamba kila kitu ambacho Mtume hajafanya au hajatufundisha, hiyo microphone hapo kafundisha? Hamuelewi. Sio, hakuna kitu hapo. Tunawauliza hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa wakati wa uhai wake au la? Jawabu ndiyo. Kuna masahaba walifariki wakati Mtume yuko hai na wengine ni watoto wake Mtume wa kuwazaa. Jawabu ndiyo. Ndivyo hivyo. Alifanya khitma katika sura ambayo mimi ninaifanya. Hilo ndio jawabu, hebu tujibuni hapo. Kwa kila kitu ambacho hajafanya Bwana Mtume hataki kufanya. Sasa si ibada hiyo? Umeipata wapi wewe ibada? Tujibuni katika hivi vipengele ambavyo vinahusiana na mambo ya dini. Kwa katika kila jambo ambalo Mtume hajafundisha, hilo haliwezi kuwa katika dini abadan. Ama mambo haya yaliyobakia, hivi vitu vyote kwanza vimeashiriwa katika Qur'an, yaani kwamba kutakuwa na magari, kutakuwa na mameli na nini, vimeashiriwa katika Qur'an. Aya Qur'an inasemaje? Walaqad karramna bani Adam, alafu wahamalnahu fil barri wal bahr, na tukambeba katika ardhi na bahari. Umebeba vipi baharini? Allah alileta malaika wakubeba hivi mtoto mtoto baharini, walikubeba bahari, wamekubeba baharini kwa ndio mameli unayotengeneza. Wakati huo hata mameli hayakuwepo hayo. Wa fil barri ndio magari unayotengeneza, matreni unayotengeneza, yote hayo hayo sio bid'a bishe. Bid'a ni katika dini, tariqatu fi dini mukhtara'atun. Tumeelewana? Tena njia hiyo tudahi shar'iyya, ambayo inafananisha, inajifananisha na njia ya kisheria, yaani ni jambo ambalo linasibiana kama vile ibada, kama vile nini ibada, kwamba ni ibada adhima. Kisha yuksadu bisuluki alaiha ataabudu lillahi subhanahu wa ta'ala, na lengo la kushikamana na njia hiyo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio taarifu ya bid'a ya Imam Shatibi rahimahullah ta'ala. Tumefahamiana sisi? Naam. Kwa hivyo bid'a hii ndio sura yake, sio vitu, sio majumba. Mbona Mtume alilala nyumba za udongo, nyinyi mnalala nyumba za nini? Hapana, haya mambo yahusiana na dini. Sijui Mtume alipanda punda, mbona wewe upandi punda leo unapanda? Haya hayahusiani na mambo ya dini, hayahusiani kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda punda na ngamia, alitumia siku 24 kutoka Maka na Madina. Leo sisi tunapanda magari kutumia masaa 4 mpaka hapo, wala ihraj fi dhalik, wala haraj fi hadha, wala hakuna mashaka katika hayo, wala sio katika dini, wala hakuna mtu anayesema katika bid'a. Bid'a zinahusiana na mambo ya dini peke yake, mambo ya dini peke yake. Na hizi bid'a wanazungumzia ahlul ilm, tanqasimu ila aqsamin kathira bi'tibari jurmiha wa bi'tibari mahalliha. Bi'tibari aljurm, kwa kuzingatia ukubwa wa dhambi ya bid'a. Bid'a inagawanyika vipengele viwili, albid'a almukaffira walbid'a almufassiqa. Bid'a ambazo zinamkufurisha mtu na bid'a ambazo zinamfasikisha mtu.
Kuna bid'a mtu akiziitakidi hizo zinakuwa ni ukafiri, na asasan ule ni ukafiri, lakini umeitwa kwamba ni bid'a kwa sababu unanasibishwa na Uislamu, una sura ya Uislamu. Mfano, kuna watu katika wanaodai Uislamu wanaamini kwamba kitendo cha Jibraili alayhi salatu wassalam kumletea wahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikosea, na sababu ilikuwa ule wahi umjie nani? Ali ibn Abi Talib. Hawa ni watu ambao tunasema kwamba ni Waislamu wenzetu Kiislamu, na kwa mujibu wa dalili za Uislamu ni kwamba haiwezekani Jibrail alayhi salatu wasallam akosee katika jambo kubwa kama hilo. Kwa maneno haya ni ukafiri, lakini hii inaitwa kwamba ni bid'a, bid'a ya Kishia. Umeelewana? Ni bid'a ya Kishia, lakini ni ukafiri. Lakini kwa nini inaitwa ni bid'a? Kwa sababu linavishwa vazi la Uislamu. Wanaoitakidi hivyo wanaamini kwamba wao ni Waislamu, lakini kwa mujibu wa sheria wale sio Waislamu. Umeelewana? Naam, itikadi kama hiyo au itikadi ambayo ya Kishia pia ya kumtukana Aisha radhiallahu tabaraka wa taala anha kwamba amezini na Sufyan bin Assal, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi in kuntum mu'minin, ha limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Allah anawapa mawaidha kwamba msije mkarejea katika jambo lile lipi la kumsingizia Aisha kwamba amezini na Sufyan bin Assal, ikiwa ni waumini. Kwa atakayerejea leo baada ya aya ile kuteremka, huyo mtu sio muumini. Na wako watu mpaka leo wanakuta Aisha ni zani, mpaka leo wako watu wanaitakidi hivyo, Aisha ni zani. Kwa wale sio Waislamu, kwa hili tu sio Waislamu, lakini ile kitendo chao kinaitwa bid'a kwa sababu wao wanadai Uislamu. Mfano wake atokee mtu aseme qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tadhhabu ila ash-sharqi wala al-gharb, amesema Bwana Mtume wa sallam msiende mashariki wala magharibi. Akasema hii ni hadithi. Wanawachuoni hadithi hii maneno yale watayachukua na watayaandika kama ni hadithi maudhu. Sasa hadithi vipi wakati sio maneno ya Mtume? Jawabu ni kwamba yameitwa kuwa ni hadithi kwa sababu imekuja katika ile sura ya hadithi, kama hadithi sahihi vile zinapokuja. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innamal a'malu binniyat, hii ni hadithi sahihi. Na ile pale pia anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sio hadithi, lakini imeitwa hadithi kwa kufanana sura zake, lakini ule ni uzushi tu, huo sio hadithi. Kwa kadhalika hizi bid'a za kishia hizi tulizozitaja ni kufuru, lakini zimeitwa bid'a kwa sababu wanaodai hizo wanadai Uislamu, lakini haziko. Kwa kuna bid'a ambazo ni mukaffira, mtu atakayetakidi bid'a hizo anakuwa sio Muislamu, na kuna albid'a almufassiqa, na kuna bid'a ambazo mtu hazimtoi katika Uislamu, ni bid'a zinabakia za kifasik, kama vile tuliotoa mifano mingi kwamba mnaitoa. Alafu katika kigawanyo kingine, biitibari mahaliha, bid'a zinagawanyika ila qismain, bid'a qalbia wa bid'a amaliya. Kuna bid'a za kimoyo na kuna bid'a za kiamali. Za kimoyo kama bid'a ya itikadi, mtu kuitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko kokote, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Lakini kiahli sunnati wal jamaa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, arrahmanu ala al-arshi istawa wa ilmuhu fi kulli makan. Allah yeye mwenyewe amestawi katika arshi yake na ilmu yake iko katika kila sehemu, ilmu yake iko katika kila sehemu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa atakayekuja kuamini kwamba Allah yuko kokote hajakaa sehemu yote, hii ni bid'a qalbia, ni bid'a ya itikadi. Na kuna bid'a amalia kama vile ad-du'a ba'da as-salah, dua jamaiya ba'da as-salah, dua ya pamoja baada ya sala. Wazee waliulizwa miaka mingi sana, lakini hakuna hata mmoja aliyeleta ushahidi kwamba Bwana Mtume aliwahi kukaa mbele baada ya swala akawaambia masahaba zake Al-Fatiha, wakaitikia amin, alafu Mtume akaomba dua na masahaba akawa wanaitikia. Tangu sisi hatujazaliwa mpaka leo wazee hawajaleta ushahidi hata mmoja.
Zaidi ya shahidi mkubwa niliyowahi kusikia mimi, kuna ubaya gani? Ushahidi nimeusikia huo, nimeusikia sana. Kuna ubaya gani hivi shehe, wewe kuna ubaya gani? Niliwahi kumuuliza mtu mmoja swali, nikamwambia kwamba hakuna ubaya, hakuna ubaya, lakini ikitokea mtu akaja hapa leo akaamua kuimamu akatuswalisha isha raka tano, akafanya katika rakaa ile ya mwisho ya tano vile ambavyo amefanya katika rakaa zilizotangulia, ameinuka amesoma sura al-Fatiha, akasoma na sura nyingine, akarukuu rukuu safi kabisa, akainuka i'tidal, akasujudu sujudu ilikuwa safi. Swala yetu ni sahihi jamani? Swala yetu ni sahihi? Kwa kuna ubaya gani? Yaani kuna ubaya gani aliyolifanya imamu? Kuna ubaya gani? Sheikh, tuswali rakaa tano leo, kuna ubaya? Upo ubaya ni kutofautiana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya dua katika swala ni katika sijda yako ya mwisho. Anasema aqrab ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid, sehemu karibu zaidi unapokuwa na Mola wako ukiwa umesujudu. Ukishindwa hapo, katika tahiyatu mwisho kuna dua, umwombe Allah kuhifadhi na yale mambo mangapi? Manne. Ukikosa hapo, baada ya salamu ni sehemu ya dhikri, sio dua. Wazee tangu hatujazaliwa mpaka leo bado hawajatupa jawabu letu, wanasema hakuna ubaya, hakuna. Kwa hiyo hiyo ni bid'a. Ina maana haujaona mengine yote ya kukemea, haujaona mengine yote ya kukemea mpaka ukemee jambo kama hilo wanafanya Waislamu wenzako. Hayo pia miongoni tunasema kwamba tunakemea hayo makubwa, lakini pia na hayo madogo hatuyawachi. Nyinyi bana, ndugu zenu kule Palestina wanauliwa, hamsemi kuja kukemea tu hapa kuomba dua baada ya swala. Umeona bana, leo hoja zinatolewa, tunakemea kwa nguvu zetu zote, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru ikhwanana fi Gaza, na awape nguvu dhidi ya maadui zetu na maadui zao Mayahudi. Hilo tunakemea, na lau tungelikuwa na uwezo basi tungewanusuru bilmali waljism wa kullu shay, lakini kadhalika na hili tunakemea, na hili pia tunakemea, kama tunavyowajibu wake zetu nyumbani. Ukitaka kuoa mke wa pili ambia ni sunna, haujaona sunna nyingine zaidi. Sunna nyingine tunafunga inshallah, tumetoka kufunga sita, tumetoka na hili nalo. Kwa ni hivyo tu, hakuna kitu kingine. Tumefunga sita au sita hatujafunga bwana, hatujapiga futari nyumbani wakati tunafunga sita. Sasa nyinyi mjaona kama ni sunna ni hiyo. Haya ni maneno ya watu ambao hawana ilmu wal maarifa, lakini sisi tunapinga kwa sababu jambo dogo ndio hupelekea kuwa ni kubwa. Fa inna a'zamu an-nari min asghar ash-sharaf. Haya ambayo tunaona madogo tunayofanya katika bid'a, haya ndio ambayo yanakuja kuwa ni makubwa baadaye. Kwa hii ni mujmal wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Irbad bin Sariya. Wa nas'alu Allah lana wa lakum at-tawfiq was-sadad, wa nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min ibadihi al-abrar wa an la yaj'alana min ibadihi al-ashrar.